Naam, Mheshimiwa Peter Niboye, mimi naitwa Sangu Joseph natokea EastAfricaRadio. Bwana, jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa maelezo kuhusiana na kurejea kwa masomo hasa kwa wanafunzi wa elimu ya vyuo na vyuo vikuu. Labda hebu tueleze nyinyi kama TAHLISO, chama ambacho mnasimamia wanafunzi kwa upande wa elimu ya juu, hili tamko la Mheshimiwa Rais Magufuli nyinyi mmelipokeaje?
Tulikuwa tumeshaanza kujiandaa kisaikolojia kuanzia ile ya wiki iliyopita ambapo Mheshimiwa Rais alisema anaweza akatoa maelekezo ya kufunguliwa kwa vyuo muda wowote kuanzia wiki ijayo. Kwa sisi tulikuwa tumeshaanza kujiandaa kisaikolojia ni jinsi gani ambavyo tutakavyoweza kuhakikisha kabisa kwamba tunaendelea kujiandaa kisaikolojia kwa ajili ya ufunguzi wa vyuo. Kwa sisi tumejiandaa vyema kurudi vyuoni hiyo tarehe 1 mwezi wa 6, na tumeshatoa maelekezo kwa viongozi wangu wote wa TAHLISO kwenye kila kanda na kwenye kila mikoa kutoa elimu baada ya wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu kurudi vyuoni. Sisi kama TAHLISO tutaendelea kutoa elimu kwa wadau, kwa taasisi zote za elimu ya juu hapa Tanzania na hadi Zanzibar, kuhakikisha kabisa kwamba maelekezo na ushauri tutakaopewa na wadau wa afya, tutakaopewa na wadau wa elimu yaweze kuzingatiwa na wanafunzi wote wa vyuo vya elimu ya juu nchini. Lakini pia tuhakikishie serikali kwamba hawatajutia kuturudisha vyuoni kwa sababu ya hili gonjwa. Sisi tutapambana nalo, tutajilinda, tutafuata maelekezo ya wadau wa afya na tutahakikisha kabisa kwamba tutakuwa bega kwa bega na serikali ili kuhakikisha kabisa kwamba hii vita ambayo ilikuwa inaathiri dunia tunaweza kuipita sote. Na ndugu mwandishi, kama unavyofahamu, wakati vyuo vinafungwa, wanafunzi wengi wa vyuo vya elimu ya juu nchini walikuwa kwenye mitihani na ile mitihani hawakuweza kumaliza. Sasa mimi niwaombe na niwatake wanafunzi wote wa vyuo vya elimu ya juu nchini turudi chuoni kwa wakati, tuhakikishe tarehe 1 wanafunzi wote tunakuwa vyuoni. Na ninafahamu kuna baadhi ya vyuo wameanza kutoa ratiba ya mitihani. Hebu tuende tukajiandae tuweze kumaliza mitihani ambayo tulikuwa tumeanza. Hii ni jukumu letu sote kuhakikisha tunaweza kufulfill yale mahitaji ya elimu. Kwa kweli tulikuwa wanafunzi wengi walikuwa wamevunjika matumaini, ndugu mwandishi, kwa sababu walikuwa wameanza mitihani, wengine wamebakisha mitihani miwili, wengine wamebakisha mitihani mmoja ili waweze kumaliza semesta zao.
Kwa hiyo kifupi ni kwamba wanafunzi wamefurahia hili tamko ambalo limetolewa na Rais Magufuli.
Sana sana wamefurahi. Ndugu mwandishi, kuna wanafunzi ambao walikuwa wanategemea kugraduate mwaka huu kama unavyofahamu, lakini sasa baada ya ile vyuo kufungwa, kwa kweli wanafunzi walikuwa discouraged. Lakini sasa leo ni sawa kama vile mtu anakupola keki mdomoni yani. Kwa kweli, kwa sababu mtu unajua unasoma ukiwa na malengo. Lakini pia ukiangalia wakati vyuo vinafungwa, wanafunzi wengi walikuwa wanapokea mikopo siku ile. Na wengine walikuwa wanapokea mikopo kesho yake, alafu mikopo ghafla ikazuiliwa, kwa sababu pesa za wanafunzi, hizo pesa za mikopo mwanafunzi anatakiwa apewe akiwa chuoni, sio nje ya chuo. Sasa fikiria ndugu mwandishi, zile pesa wanafunzi wangekuwa wameshapewa kwa hii miezi waliokaa nyumbani, alafu anarudi tena chuoni anataka pesa za mikopo. Umeona picha, yani lazima zingekuwa zimeshaisha, alafu wakija tena chuoni wataanza kufanya kutoa hoja ambazo kidogo ambazo zingeweza kuwa na utofauti wake. Kwa hiyo pia tumejaribu kufanya mawasiliano na kufanya baadhi ya vikao na ndugu zetu wa bodi ya mikopo, ni jinsi gani watakavyoweza kujiandaa vyema kuhakikisha kabisa kwamba wanaweza kutoa hizi pesa kwa wakati. Na kama jana kumsikia Mheshimiwa Rais, ndani ya hizi siku 9 ametoa ndani ya siku 9 wadau ambao wanahusika na maandalizi ya mikopo, nikizungumzia HESLB, bodi ya mikopo, lakini pia hata wale ambao wako pale Zanzibar, kwamba wahakikishe wanaweza kuandaa siku 9 ili waweze kuhakikisha kwamba hizi pesa zinafika kwa wakati. Na mimi niwaombe wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu nchini hapa waendapo vyuoni, kwa sababu nafahamu pesa za mikopo zitafika vyuoni kabla na haitaweza kuzidi tarehe 28 mwezi huu.
Sawa, sasa Mheshimiwa Niboye, kuna hii changamoto ambayo imeonekana na hata jana Mheshimiwa Rais amesema wanavyuo ni wanafunzi ambao wanajielewa, wana Wana uwezo wa kujikimu kwenye mazingira magumu haya ya corona, lakini moja ya njia ya kujikinga na corona ni uvaaji wa barakoa. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao hawana uwezo wa kukimu kwenye barakoa na pengine hawana hata si wanufaika wa mikopo. Labda hii kama taasisi yenu TAHLISO, kuna namna mnaweza mkafanya ili kuwasaidia hawa ambao pengine hawana uwezo kuwa na barakoa au sanitizer?
Ndugu mwandishi, baada ya kauli ya Mheshimiwa Rais jana, tumejaribu kufanya vikao sisi kama TAHLISO na viongozi wangu wa kila kanda, baada ya kuona jinsi gani tutakavyoweza kuweza kusort out baadhi ya changamoto. Ndio maana tumesema tumekaa standby tukisubiria sana ushauri wa wadau wa afya jinsi gani tutakavyoweza kujiepusha. Lakini jambo la barakoa, sisi kama wadau wa vyuo vya elimu ya juu tumejaribu kuangalia tutakavyoweza kufanya mawasiliano na baadhi ya wadau, na tumeanza kufanya mazungumzo na watu wa MSD jinsi gani tutakavyoweza kupambana na hili jambo, kwa sababu ishu sio barakoa, ishu ni gharama itakayouzwa barakoa. Kama unavyofahamu, wanafunzi hawana kipato chochote. Wanafunzi ambao hawana mikopo ni wanafunzi ambao wanategemea sana pesa zao wazitumie kwenye vitu ambavyo kidogo viko vya muhimu. Kwa hiyo tumesitaki kulizungumzia sana hili jambo kwa sababu hatujafika kwenye conclusion. Kuna baadhi ya wadau pia wana mashine kwenye mikoa, kwenye kanda ambazo wameanza kutengeneza barakoa. Tupo kwenye mazungumzo nao, na ikifika wakati nahisi kabla tarehe 30 hapo, kabla tarehe 29 tutaweza kuzungumza kwa hadhara, tuone jinsi gani sisi kama TAHLISO tumejiandaa na baadhi ya wadau wenye hizi barakoa kwenye kila mikoa, kwenye kila kanda. Watauza, wanaweza wakawa wanauza kwa bei ya cheap kabisa, ambayo hata hizi ambazo zinauzwa kwenye pharmacy ni bei kubwa zaidi, ni bei kubwa zaidi.